Mambo vipi?
Fresh.
Fresh, poa sana.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kiu chako ilikuwa cha muda gani kuona siku moja tuzo zinarejea tena nyumbani Tanzania?
Mimi nilikuwa na shauku sana na ilikuwa ni matamanio yangu kuona kwamba wasanii wa nyumbani wanatuzwa hapa hapa nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilipata nguvu kubwa sana baada ya kushinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2011. Nimemaliza tu shule, nimeanza mziki, wimbo umependwa, nimekuja kutunikiwa tuzo, iliniongezea nguvu sana. Kwa hiyo naamini itafanya hivyo pia kwa wasanii wanaoanza na wasanii ambao wapo pia.
Okay, sawa.
Yeah.
Hebu share moment na sisi katika zile tuzo za zamani, moment ipi ambayo hauwezi kuisahau na utamani ijirudie tena ukifikiria, yani ukifikiria hizi tuzo, ni moment gani ambayo unafikiria kwenye tuzo ambazo zilipita inakujia tu?
Ambayo natamani ijirudie.
Yaani kuna ile moment baada ya kufahamu kama kuna tuzo, ni moment gani ambayo inakujirudia mara kwa mara kwenye akili yako kutokana na tuzo nyuma ambazo ulizoweza kushiriki?
Moment ambayo inanirudia ni ile ambayo kwa mara ya kwanza nilivyoshinda. Unaona, kwa mara ya kwanza nakumbuka nilikuwa siwezi hata kuongea pale juu. Unaona kila kitu kama ndoto, umetokea huko Vingunguti huko Mpunguzi, familia nzima, ukoo mzima, hamna msanii, hamna DJ, hamna mtangazaji, lakini umefanya kazi kwa bidii na umeweka Mungu mbele mpaka umefika kutambulika mbele ya Tanzania. Kwa hiyo ni moment ambayo siwezi kuisahau. Yeah, hata marafiki zangu ambao nimesoma nao nilikuwa naimba shuleni, wanaona kama mzaa mzaa pale, wakasema kwamba kweli ndoto zinaweza kuwa kweli. Huyu mtu tulikuwa tunalala naye bwenini, sasa hivi ni msanii mkubwa, amepata mpaka tuzo. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo siwezi kuisahau, na kurudi kwa tuzo hizi za Tanzania Music Awards inanikumbusha yule kijana ambaye alikuwa anakimbiza ndoto yake alafu akatambulika kitaifa. Kwa hiyo hii itaenda pia kuongeza chachu kwa wasanii wengi sana wanaoanza na hata ambao wapo wanaokuwa labda wanakosa motisha na nini. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa, una alama yako, una historia yako kwenye muziki wa R&B bwana, hatuwezi kulipinga hilo.
Nashukuru. Nashukuru.
Ulipoona kuna baadhi ya wasanii wameweza kujitoa katika hizi tuzo, kwenye akili yako picha gani ambayo umejengea labda kwenye hizi tuzo, ukizingatia bado changa sana, ni mpya?
Nashukuru. Unajua lazima uelewe dhamira. Kila kitu kuna dhamira au intentions. Kurudi kwa hizi tuzo, intention yake ni nini? Au dhamira yake ni nini? Ni kukuza sanaa kwa ujumla wake. Sio kukuza mtu mmoja mmoja, ni kukuza tasnia. Kwa hiyo mimi kama mtu mmoja isipo ni favor, haitakiwi kuwa tatizo. Ili ni swala la tasnia nzima, unaona? Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba labda kujitoa kwenye tuzo hizi ni maamuzi ya kibinafsi, ya kiselfish. Unaona, kwa sababu hili ni swala ambalo litaenda, mfikirie Ben Pol wa mwaka 2010 amemaliza shule, amepata tuzo Tanzania nzima kwa wimbo wa Nikikupata, jinsi ambavyo ile ilienda kuniongezea chachu. Wapo watu wangapi wengine ambao wanakimbiza ndoto zao, wanatamani kutambulika katika ngazi ya kitaifa, unaona, ili iweze pia kuwa kama inspiration kwa watu wengine. Kwa hiyo kujitoa ama kuzibeza ni mawazo ya kibinafsi. Mimi naweza nikasema ni maamuzi ya uselfish, kwamba kwa nini mimi sijakuwa favored? Kwa nini mimi sijapata kipaumbele? Yaani ni masuala ya kibinafsi naweza sema.
Okay, sawa. Tumeona wasanii wa kibongo bongo, sijui imekaaje kwako wewe, wakiwa katika tuzo za nje wanaposti na kuweka Insta story na kuomba zile kupigwa kura, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao ni A-list, wasanii wakubwa kubwa, hatujaona mkifanya hivyo au kufanya hivyo. Hii imekaaje pia kwa wasanii kusupport tuzo za nje na kuto kupost tuzo za nyumbani?
Mimi binafsi nimefanya. Mimi binafsi nimefanya na nimeonyesha excitement yangu kwa siku hii.
Okay.
Umeona, na nimetoa neno kidogo kuzipongeza, kuzishukuru. Kwa hiyo kwa upande wangu sijajua kwa wengine, lakini kwa upande wangu mimi nimefanya part yangu.
Okay, sawa.
Kukazia hapo hapo bro, katika swala zima la kupost kuonesha any matter of appreciation na wale watu wengine ambao labda hawajaonekana kufurahishwa, labda kama kujitenga kwa watu walivyoonyesha mtazamo wao, unahisi na effect gani kwa vijana hasa, kwa sababu wao ni jicho la Tanzania, right? Kwa unahisi na effect gani kwamba kuona mtu amejitoa labda au labda kuona mtu afanye appreciation, unahisi na effect gani kwa watu wanaotazama?
Mimi kwa mtazamo wangu naona haitakuwa na effect yoyote, kwa sababu heshimu sana kitu ambacho kina uwezo wa kufanyika hata bila wewe. Ushafahamu?
Yaani mtu mmoja mmoja kusema kwamba labda okay, mimi hivi hivi. Unaona tuko hapa. Si ndio tuko hapa jamani, mmependeza, tunafanya kazi, mambo yanaendelea. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuaffect chochote. Yaani kwamba tuzo zisifanyike kwa sababu ya mtu mmoja au wawili. No, haiwezi kuwa na effect yoyote. Kwa mtazamo wangu mimi.
Una asilimia ngapi ya kuchukua tuzo usiku huu?
Okay. Mimi najiamini, niko kwenye category moja ya msanii bora wa kiume wa mwaka. Umeona, japo nimewekwa kwenye msanii bora wa mwaka. Mimi ningependa niseme labda ni mimi ni msanii bora wa kiume wa wakati wote. Lakini nimepewa kama mwaka kamoja, nashukuru. Lazima ushukuru kwa kidogo kabla hujaomba kikubwa, au sio?
Lakini hapo hapo kuna baadhi ya watu wamelalamika kwamba Ben Pol wameweka kwenye category ya msanii bora wa mwaka. Ndio, so unaweza ku clear issue.
Mimi mwenyewe nalalamika nimewekwa msanii bora wa mwaka wakati mimi ni msanii bora wa wakati wote.
Tunashukuru kwa muda wako Ben Pol.
Poa, shukrani.
No,